Jamani, kazi ni nzuri, tunakupongeza.
Nashukuru mheshimiwa.
Kazi nzuri sana. Afisa elimu, kazi nzuri. Unajua hata kabla hatujaingia kazi inajionyesha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Monduli nimpongeze sana na nimshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Na kazi hii, fedha hizo zimetendewa haki, zimejengewa, imefanya kazi iliyokusudiwa. Na tunamshukuru sana rais wetu. Tumekuwa tukiona mkono wake kila wakati na kila sehemu. Kazi nzuri ya hela nyingi, na watoto wetu sasa wanaenda kunufaika na elimu kwa ukaribu zaidi, badala ya kutembea umbali mrefu au wazazi wasafirishe watoto wao umbali. Sasa hivi watoto wa kata ya Mgungani watasoma Mgungani, watoto wa Mswakini watasoma Mswakini. Yaani kila kata sasa hivi inakaribia hapa Monduli, inakaribia sasa kila kata, yani ni kata chache hazina shule. Na aliyewezesha haya yote ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana. Lakini kipekee nishukuru pia halmashauri yetu kwa kuendelea kuweka jitihada katika maeneo yote, kwa sababu kila tulikoenda kuna mchango wa halmashauri. Na nafikiri kama alivyouliza Mheshimiwa Meserani kwamba tutafanyaje ili itumike, tutaenda kwenye kikao cha majumuisho, tutaona kwamba tutaenda kuitolea maelezo kwamba kazi ya Migungani ni nzuri na inafaa kufanyiwa kazi. Kwa maana hiyo tutaweka mipango kama halmashauri ili iweze kutumika.
Kwanza nipongeze madarasa haya yamependeza sana, ni kazi nzuri imefanyika. Na sijui waliwaza nini wakaweka rangi mbili hizi, lakini kama vile na yenyewe ni namna tu ya kupendezesha. Kwanza jambo la pili, mwalimu amesoma taarifa, lakini nadhani pia kwa sababu huu mradi una utaratibu kwamba nguvu ya wananchi iwepo, sijasikia kama ametuambia wananchi wamechangia nini kwenye huu mradi so far mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo ni vyema pia tukasikia ili kamati yako mwenyekiti ifahamu kwamba pia wananchi wameweka mkono wao kuunga juhudi za serikali mkono.
Of course tutumie tu fursa hii kupongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia, majengo mengi mazuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa na majengo haya sasa yasipotumika kwa wakati yataendelea kuharibika. Sasa sisi kama halmashauri tumejipangaje ili shule iweze kufunguliwa na iweze kutumika ili majengo yasije yakaharibika?
Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mradi ambao unatoa fursa mzuri kwa watoto na taifa letu kupata elimu ya kuwafaa maishani na katika ujenzi wa taifa letu kwa ujumla. Vile vile tunatoa shukrani nyingi kwa uongozi wa halmashauri yetu ya Monduli kwa kututengea kiasi cha fedha milioni 12,500,000 na pamoja na shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya